Hello guys, welcome back to C.E.O RYAN TV. So guys, kumekuanga na story ya missing street kids sana sana hapa Nairobi, and a lot of people walikuwa wanajiuliza maybe ulikuwa unasaidianga a certain street kid, kuna position fulani ulikuwa unampata kila time ukimpelekea food ama ukimpelekea do, but all of a sudden utapata tu huyo mtoi amepotea, and amepotea chakabi sana, si ati ameenda kwao ama amepata mtu wa kwao, ni ile tu amepotea to the extent that hautawahi mpata tena. Hizi ni scenario zimekuwa zikioccur kila time every now and then hapa Nairobi, and watu wamekuwa wakijiuliza who is behind all this, but kuna information imetokea kwamba kuna macartels wanafanya organ trafficking, wanapata mtoi maybe somewhere pale kwa streets, wanamchukua, then the next step watatake mtoi to a certain hospital, private hospital more so, si public. Atapatiwa food, atapatiwa kila kitu, aoshwe, akule fiti for like a period of 2 to 4 months. Kama ni wa kunona, maybe atakuwa ameanza kunona and afya yake itakuwa imeanza kurudi. Then akishakuwa poa, akuwe kama mtu wa kawaida. Kuna watu huwanga wanahitaji kidneys na hawajui place watazitoa, so hizi kidneys za watu hizi zinatolewanga, zina exportiwa, maybe zinaenda somewhere, ama kuna mtu mwenye ako na pesa na ako Kenya yet anahitaji that kidney na hana msee wa kumtolea, so hiyo inakuwa ni rahisi sana ama inakuwa ni fast business kufanyika. Huyo mtu yeye anatolewa hiyo kidney, then hiyo kidney itakuwa transferred to that tycoon mwenye anahitaji, then in exchange of that kidney huyo tycoon atalipa the organizer wa hii stuff yote pesa. Then all of a sudden utasikia tu some bodies za young kids, street kids zimebebwa zimepelekwa Lang'ata kuzikwa, and hii ni biashara imekuwa ikiendelea sana for a long period of time, and others pia wanakuwa drugged kwa street tu, wanapewa food yenye iko na madawa ama sumu, sana sana ikifika nyakati za jioni, giza ikikaribia kuingia. So these people wanakuja wanapatia hawa watoi food yenye already iko na drugs, and because wako na gari itakuwa ni easier sana kuwabeba, wanaweka kwa hizo magari, wanaenda nao place wanataka. Then hiyo biashara yote ya kutoa hizo ma kidneys ama hizo ma liver zenye hao ma tycoons wanataka. So hii ni biashara imekuwa ikiendelea chini ya maji and ni ngumu kunotice cause inafanywa na watu wa big Kenya, watu wenye wako already na pesa, so it's not a new business. And finally story yote imeanza kudiscoveriwa na the public. So of late ama recently tumeona watu tisa wamezikwa, street kids wote wamezikwa Lang'ata Cemetery, and the cause ya kifo cha hao watoi still up to now hawajajua nini, but wanatuambia wanaendelea kuchunguza na DCI and all the groups ama the organizations zenye zinahusika kuchunguza makesi kama hizi. But at the end we know that ukikuwa tycoon Kenya, everything uta go away with it. So hao watu wanachunguzwa, but at the end hao tu ndio watajua vile watahepa na history yote. But organ trafficking in Nairobi ni kitu iko na ni kitu inafanyikanga every now and then, and mostly inafanyika kwa street kids wenye hawana makwao, wenye walihepa maybe makwao ama wenye walizaliwa kwa streets then wakakuwa abandoned na wazazi wao kwa streets.